Worship TV, the Kingdom Worshippers.
There is a kingdom that's advancing at the speed of
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa wema wako. Wewe ni Mungu mkuu, wala hapana Mungu mwingine kama wewe. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari kwa masaa haya na wasaa huu Yesu, ili wewe uinuliwe juu zaidi, mfalme wa falme. Pokea heshima na adhama, watoto wako tumekusanyika. Tunaimimina mioyo yetu mbele zako Bwana, tukijiachilia mbele ya kiti chako cha enzi, mfalme wa falme. Gusa maisha yetu, gusa roho zetu, gusa kazi zetu, gusa biashara zetu, gusa maisha yetu ya binafsi wakati huu unapozungumza Baba, na maisha yetu zaidi hata na hatima zetu. Tunayo hatima ya kukutafuta wewe Mungu, tunayo hatima ya maisha ya hapa duniani Bwana, tunayo hatima ya kukutumikia kwa moyo wote, tunayo hatima na shauku ya kukaa mbele za uso wako. Basi Baba, ukaguse kila mmoja mmoja sawasawa na mahitaji yake, ukaguse kila mmoja sawasawa na maombi yake, ukaguse kila mmoja sawasawa na namna alivyojiweka wakfu na kujisogeza mbele yako ya kiti cha enzi. Baba, ninakushukuru. Sina mengi ya kusema Bwana, ninashuka chini ili wewe uinuliwe juu zaidi. Heshima hizi ni zako Bwana, utukufu huu ni wako Jehova. Zaidi ya yote ukanitumie kama chombo tu kwa ajili ya neno lako Mfalme. Kamata ndimi zangu, fikra zangu, mawazo yangu, hata elimu yangu ikutii wewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, umeinuliwa. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Uwe Alfa na Omega katika maisha ya watoto wako. Uwe Alfa na Omega katika huduma hii Bwana. Uwe Alfa na Omega katika kazi zetu. Uwe Alfa na Omega Baba katika kila aina ya mahitaji yetu. Wewe ndiye uwe mwanzo na mwisho, msemaji wa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukizungumza tutapona. Yehova, ukiongea tutainuliwa. Mfalme, ukizungumza tutapata amani. Baba, ukiongea imani yetu itapandishwa. Zungumza mchana wa leo, mfalme wa falme. Nena Bwana na ardhi, nena na maisha, nena na roho, nena na fikra, nena na mazingira, nena na kazi, mfalme wa falme. Zungumza na majirani, zungumza na mtu awaye yeyote. Zungumza mfalme wa falme. Baba, ninakuamini sana, ninakuamini Jehova. Hujawahi kutuacha, hujawahi kutuangusha, hujawahi kututenga, hujawahi kututindikia. Baba, ninaomba uguse maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Katika wiki nyingi zilizopita, lakini sikumaliza, na hivyo wakati nikiwaza na kutafakari nitanena nini mbele za watoto wa Bwana, Bwana akaniambia kuna neno langu hukulikamilisha.
Nikasema basi nitalinena hilo hilo. Nilifundisha nikasema faida za kumtafuta Bwana. Nikasoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 26 na mstari wa 5. Neno la Bwana likasema, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mambo ya Nyakati sura ya 26 mstari wa 5. Unaweza ukasoma, na nitaomba msomaji wangu ukae karibu, maana nitasoma maandiko kadhaa kwa sababu Bwana ameniambia nifundishe na ninapenda kufundisha. Siku zingine nitahubiri, lakini hapa leo nitafundisha. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Nisomee kama umefika, kama haujafika nitasoma tena.
Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari wa 26, sura ya 26 mstari wa 5.
Naam.
Neno la Mungu linasema, akajitia nia amtafute Mungu.
Neno la Mungu linasema, Sikiliza hapo, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria,
aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu,
aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu.
Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Hiyo ndiyo pointi yangu kwamba na muda ulipofika wa kumtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Ninazungumzia faida za kumtafuta Bwana. Ninazungumzia faida za kumtafuta Bwana. Nini maana ya kumtafuta Bwana? Nini maana ya kutafuta kile unachotafuta? Nini maana ya kufanya kile unachokifanya? Ni kwa sababu kuna kitu unachokitafuta. Nini maana ya kwenda shule? Ni kwa sababu kuna kitu unachokitafuta. Unatafuta uwe na uelewa, unatafuta uwe na ufahamu, unatafuta uwe na maarifa, unatafuta uwe na skills, yani uwe na maarifa ya upambuzi ama ufahamu wa kina. Sasa Mungu anasema vivyo hivyo kwa levo yako ya uelewa. Pale unaponuia kumtafuta Bwana, ukijitia nia, ukaweka nia ya kweli katika kumtafuta Bwana, Mungu anasema kuna nyakati zinafika za kutambua majira na wakati. Unasoma nyakati, unasoma mazingira, unasoma hali ya hewa, unajua kabisa hali ya hewa ya wakati huu inanipasa nimtafute Bwana. Hali ya hewa ya hiki ninachokipitia siwezi kutoboa, inabidi nimtafute Bwana. Ndivyo Asa alivyojaribu kusimama kumtafuta Bwana. Neno la Bwana linasema akajitia nia. Hauwezi kupata kile unachokitafuta kama haujatia nia. Hauwezi kupokea kile ambacho unatarajia kukipokea kama haujatia nia. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatufundisha katika maisha yetu ni lazima tutie nia. Najaribu kuground tu kwa sababu nilifundisha neno hili. Ni lazima utie nia. Na katika kutia nia manake unakusudia. Unapokusudia unaweka mikakati, unaweka maarifa, unaweka bidii, na unasema mvua ije, mafuriko yaje, ni lazima nifike mahali pale. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha mchana wa leo. Akajitia nia amtafute Mungu. Hiyo ndio point kubwa. Unajua kuna matatizo mengi hayasoviki duniani. Unajua kuna shida nyingi hazipati majawabu. Ni kwa sababu watu hawajatia nia. Ni kwa sababu mtu hajakusudia moyoni mwake. Neno la Mungu linasema alipokusudia moyoni mwake akasema nitarudi kwa baba yangu kuliko niteseke mahali hapa, akatia nia. Haijalishi barabara ni ndefu kiasi gani, Haijalishi nitapita katika jangwa muda gani, maana wakati huo mwana mpotevu hakuwa hata na fedha. Ametumia fedha zote, ametapanya, amemaliza kila kitu ambacho alikuwa amepewa na baba yake, lakini nia inaleta nguvu katika mifupa. Akatia nia akasema, haijalishi hata kama ni jangwa, nitapasua ili mradi nirudi kwa baba yangu. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza kutia nia, namba moja, ninaomba uelewe, hauwezi kutia nia kama majira fulani hayajakupata katika maisha yako. Hauwezi kutia nia kama nyakati fulani fulani hasa za kukuchuchumilia ama za kukufanya uchuchumae chini zisipokupata. Unajua hata wana wa Israeli walipokuwa katika mateso kule katika nchi ya Misri, walipoteseka ndipo walipotia nia zaidi.